Unajua kuna watu ambao huku nje wanatutania kwanza kudanganywa na simu. Buda, uko wapi? Niko hapa tao tu, nakam nakam. Na huyo mtu unaenda kwake, unapata kwa nyumba. Ni venye mimi naishi tu kwenye kasri, lakini siku moja nimemtembelea rafiki yangu, alafu kwa bahati sijui ni mbaya ama ni bahati nzuri, hiyo siku hakuwa amelipa kodi yake ya nyumba. Sasa mwenye nyumba akaja pale akabisha. Unajua rafiki yangu aliniambia wewe toka, mwambie mimi sipo. Ilikuwa kibarua kigumu, mimi niliacha tu abishe mpaka aondoke. So unajua zile instinct, yani sioni kama zile dhamira zangu zitakuwa zinakubali kwamba nitoke nidanganyane kimakusudi kwamba mwenzangu hayuko. Na hii ni taswira ambayo inajitokeza kila pahali. Unapata mtu anadanganya. Kwanza kudanganya, simu ni kama inachangia sana watu kudanganya. Ushaidanganywa na mtu ati mimi hata siko Kenya, alafu unapata na yeye Nairobi. So unashindwa mko nchi nyingine ama bado mko Nairobi, because unajua mandhari yake ni yapi ya kudanganya tu. Watu ni wadanganyifu huko nje, na si hata mtu mmoja. Watu wana hulka ya kudanganya. Sijui wakati tunakuja tuna prove like ulikuwa unadanganya, utajificha wapi? Na unadhani ukidanganya mtu alafu akuja ajue kwamba ulimdanganya, mahusiano yenu nyi wawili yataendelea kubaki ama kusalia yalivyo? Ama unajua utakuwa unashukiwa tu, like anything that you say ni uongo tu. Hichi ni kisa kama cha mvulana kwenda malishoni kupiga mayowe na kusema kwamba anavamiwa na simba. Wanakijiji wanakimbia huko, wanapata hamna simba. Kijana alikuwa anatania, anaanguka chini kwa kicheko na kishindo. Wanakijiji wanarudi nyumbani. Tena siku inayofuata anapiga mayowe, anavamiwa na sijui na ndovu. Wanakijiji wanakuja wamejihami, wanapata hamna ndovu. Siku ya tatu sasa simba anatokea, anapiga mayowe ya kiukweli, lakini wanakijiji kwa sababu yule kijana amekuwa na hulka ya kudanganya, wanakijiji hawatoki kukusaidia. Ndovu wanaharibu mimea, unauliwa kwenye hiyo process. Utakuwa unafaidika nini na uongo? Wewe udhani msikilizaji wangu kwamba it is high time watu waachane na maneno ya kudanganya, kwanza haswa vitu vidogo. Piga nami story, niambie, je, ushaidanganywa mpaka ukifuatilia unapata ulidanganywa? Alafu ulikuwazika kivipi na ulichukua hatua zipi? Kwa sababu unajua mimi ukishanidanganya basi mimi tunamalizana, kwa sababu sitaweza kukuamini tena. Unajua kuna matani na pia kuna kudanganya. Kudanganya ni like tunaongelea issue muhimu kwenye meza tunajadiliana, lakini wewe unadanganya. Kwenye biashara unadanganya, unaniambia umenipimia sijui sukari kilo 1, napata hakuna robo, unaona? Unaniambia sijui kitu fulani unauza shilingi ngapi, kumbe ni mimi nauzia pesa ghali, lakini kuna wengine wanauzia kwa bei inayofaa. Inakata across. Kudanganya, yani unaweza danganya hata kitu kidogo tu. Wewe ni mwanafunzi, unadanganya mzazi kwamba sijui pesa ya matumizi imeisha, lakini wewe unataka kufanyia sherehe zako tu. Je, kudanganya kuna faida ama hakuna?
Sijui Kiswahili sijui.
Mimi sielewi.